Kipindi ni This My Story. Karibu tena kwa wakati huu, usitoke hapo nyumbani kwako. Kipindi hichi kitakufanya wewe uwe na furaha kila itwapo leo. Anayekuletea kipindi hichi ni Pastor Sarafina. Pastor Sarafina yuko pale Mapinga, Bagamoyo, Tanzania, kwenye huduma ya Grace of God. Ninakukaribisha sana, usitoke nyumbani kwako, twende pamoja nami katika hichi kipindi. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Asante sana.
Ndugu mtazamaji, kipindi chetu ni This My Story. Niko hapa na mchungaji Rose Samson. Huyu ni mchungaji wa muda mrefu sana. Ameifanya kazi ya Mungu akiwa bado binti mdogo sana. Lakini kwa vile kama tulivyosema, This My Story ni kipindi ambacho tunataka kujua historia za watu mbalimbali, walikotoka, walipo na wanakokwenda. Kwa hiyo niko hapa na mchungaji huyu Pastor Rose Samson. Yeye ametoka mahali na yuko mahali, lakini tumsikie mwenyewe atatueleza alikotoka katika wokovu wake mpaka akawa mchungaji. Karibu sana mchungaji.
Amen. Asante sana, nashukuru.
Ndiyo.
Kama alivyosema mtangazaji wetu, naitwa Mchungaji Rose Samson. Ni kweli mimi ni pasta na nimeokoka muda mrefu, sio sana, lakini nimeokoka 97. 97 nikiwa bado na nguvu nyingi na binti mdogo mdogo, nikayafurahia maisha ya wokovu, nikaanza pia kumtumikia Mungu wakati huo, na mshukuru Mungu wakati nimeendelea kumtumikia Mungu, na Mungu akanipitisha mahali mahali ambapo nilipita pagumu na pepesi, lakini namshukuru Bwana hata sasa nimefika nilipofika.
Na binti mdogo mdogo. Lakini Bwana pia amekupa mme, amekupa watoto.
Amen. Namshukuru Mungu, Bwana akanipa mume. Wakati huo ninamtumikia Mungu kama binti, nikiwa niko mkoa wa Tanga, ninafanya huduma ya Injili nikiwa nahubiri mkutano wa siku 5. Ndipo mume wangu kwa neema ya Bwana akaniona. Aliponiona naye alikuwa ni mtumishi kule. Basi tulipomaliza mkutano, mume wangu akanizungumzia kwamba Bwana amesema naye kunihusu. Kuanzia hapo tukaanza process, tukafunga ndoa yetu. Na Mungu ametubariki, sasa tuna watoto 4.
Okay. Ndugu mtazamaji, kwa ufupi tu historia yake ni hiyo, lakini bado katika wokovu wake na utumishi wake kuna huduma Mungu ameweka ndani yake, huduma ya wanawake, ya watumishi wanawake. Nitarudi tena kwake niweze kujua katika hiyo huduma ya watumishi wanawake ilianzaanzaje? Maana kuna siku mwenyewe aliniambiaga kabisa, alinifuata kwa sababu mimi ni rafiki yangu huyu. Alinifuata akaniambia, unajua mimi Mungu amesema kuna kazi amenipa ni mzito sana, lakini sijui kama nitaweza kuifanya. Lakini nikamwambia ni kazi gani? Akasema ameweka wito ambao sijui. Hivi kuwaongoza watumishi wanawake wa huduma tano, wake wa mitume, wake wa injilisti, wake wa wachungaji, wa walimu, ni kazi rahisi? Ila mimi nilimtia moyo nikamwambia Mungu ameona unaweza. Lakini ngoja turudi kwake, yeye ndo anaweza kutuambia zaidi kitu ambacho Mungu alisema naye na huduma aliyoweka Mungu ndani yake. Karibu mtumishi wa Mungu.
Amen. Asante sana. Kama nilivyotangulia kusema, nilianza kumtumikia Mungu nikiwa bado binti.
Ndio.
Na kwa neema ya Mungu, Mungu akanipa mume wangu wakati naendelea kumtumikia Mungu, tukaungana.
Ndio.
Yeye pia naye ana wito wa kichungaji. Kwa hivyo mimi nikawa mke wa mchungaji, lakini mimi pia ni mchungaji. Kwa hiyo namshukuru Bwana kadri ambavyo tumeendelea na maisha ya huduma na maisha ya kawaida. Ulipofika mwaka 2013, Mungu akasema na mimi.
Ndio.
Mungu akasema na mimi akaniambia, Rose, nataka ukusanye wake wa watumishi wa Mungu.
Ndio.
Yaani mama mchungaji, mama mtume, mama nabii, mama mwinjilisti, kwa ujumla zile huduma 5. Na pia sio tu wake, lakini pia na wenye hizo huduma wanawake wenyewe. Maana tunafahamu kuna manabii wa kike, kuna mitume wa kike, hivyo.
Ndio.
Haikuwa rahisi kwangu hiyo 2013.
Ndio.
Kwa kweli nikamwambia Mungu mimi siwezi. Nikamwambia Mungu mimi siwezi kulingana na namna ambavyo ufahamu wangu nilikuwa najua vitu hivyo vikubwa wanaweza watu, Kuna watu wanaweza.
Kuna watu wanaweza. Kumbe hujui kama ni wewe.
Kumbe sikujua kama ni mimi na naweza kabisa.
unaweza kuweza.
Kwa hiyo nikamwambia Mungu, nikataja na watu.
Ndio.
Hapa sitawataja, lakini nikataja na watumishi waliokuwa na majina yao sana kwa wakati huo.
Unamwongelesha Mungu, unamwambia Mungu, mimi siwezi.
Nikamwambia Mungu, si mchague mama fulani na fulani, watumishi ambao tuko nao hapa Tanzania na majina yao.
Wana majina yao.
Nikamwambia Mungu hiyo hoja, Mungu akaniambia nataka wewe. Kwa kweli aliponiambia na mimi nikawa kama nimetulia kwa kuonyesha siwezi kumwambia Mungu sitaki, lakini kimya kimya nikatulia. Ukapita mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, mwaka wa nne, mwaka wa tano, mwaka wa sita, mwaka wa saba.
Mungu anakusumbua.
Mungu hapo alikuwa anisumbui, ni kama na yeye ameniacha, amenihurumia.
Ametulia. Ametulia.
Ametulia. Basi na mimi nikatulia, nikajua si ameshanielewa Baba wa mbinguni. Kwa hivyo ulipofika ule mwaka ambao sasa ni wa saba kasoro miezi michache kufunga miaka 7 kamili, Mungu akarudi tena kusema na mimi.
Ndio.
Akaniambia, Rose, nimekwambia kusanya wake za watumishi wa Mungu na watumishi wanawake. Nikamwambia Mungu, hapana, kwani bado unanifuatilia? Miaka mbona imeshakuwa mingi. Alafu sasa mimi naendelea na huduma, sio kwamba nimekaa sifanye chochote. Nikampa tena hiyo hoja Mungu. Mungu akaniambia nataka wewe ukusanye watu.
Uanze.
Nianze mimi. Nikamwambia Mungu, mimi unaniona sina kanisa kubwa.
Ukaleta sababu nyingi
Nikaleta sababu nyingi, nikamwambia Mungu sina hata kanisa kubwa.
kusudi tu uchomoke.
Sina hata jina kubwa. Akaniambia nataka wewe. Kweli wakati huo sasa alipokuja kusema na mimi kwa wakati huo, alipokuwa anazungumza na mimi, haikuwa ya kunibembeleza. Ilikuwa sasa ni kwa kasi sana, na mimi nilikuwa napokea hisia kali kuhusu kile ninachoambiwa kufanya.
Kumbe Mungu ndo anaweka mzigo sasa,
Kumbe Mungu anaweka ule mzigo sasa, anauendeleza kama anamaanisha.
anamaanisha.
Kwa hiyo ukafika wakati mimi sikusema ndio pale pale, lakini nikaanza kuwa naanza kuelewa, lakini katika hali kama ya unyonge, kama vile basi tu hata aendelee kunihurumia, lakini nimeshasikia kukubali sasa, nasikia ile nguvu ni kubwa sana
Lakini unaangalia hali yako sasa, nasimamaje, naanzaje?
lakini angalia hali yangu nitaanzia wapi? Nilichokifanya nikaingia kwenye maombi. Wakati nimeambia ingia kwenye maombi, nikiwa maombi marefu kidogo, yalikuwa maombi ya siku 7 tu. Nikiwa siku ya 4 ya mfungo wa maombi, nikiwa namuuliza Bwana nafanyaje na naanzia wapi? Bwana akaniambia nitakupa cha kufanya na nitakuelekeza pa kuanzia.
Ndio. Ndio.
Na hapo sasa akaanza kuniambia ya kwamba hawa watu mbingu inawahusu. Mimi nikamwambia Mungu, sasa hawa ni watu wenye watu, watu ambao ni wake za wachungaji na wachungaji wa kike wanaongoza watu. Sasa mimi naweza kuwa na kitu gani cha kuwafanya hawa watu wanielewe?
Ushawishi upi?
Ushawishi upi nitatumia ili watu wanielewe, lakini pia wanisikie, na kile ambacho na mimi Mungu amenibebesha kiweze hata kukubalika.
Ndio.
Nikawa nimekuwepo kwenye yale maombi ile siku ya 4, Mungu akaniletea mfano kama wa picha. Aliletea kama kitu kama ufagio. Kwa hiyo ule ufagio akawa ameniambia utasafisha mambo ambayo yako ndani yao kama wake za wachungaji.
Ndio.
Kwa sababu, nikamwambia Mungu kwa nini? Akasema kwa sababu hawa watu wanaletewa mambo mengi na washirika na wanawasaidia kwa njia mbalimbali, kufunga, kuwaombea na kuwatia moyo. Lakini wao wana mambo mengi ambayo yako ndani yao wanapitia, hawana wa kumwambia. Mimi nikamwambia sasa Mungu, mimi nafanyaje? Wataniambia mimi? Wakasema nitaweka kibali kwako, watakwambia na utasema nao na watasaidika.
Ndio.
Nikaanza hilo zoezi la kukusanya wake za wachungaji. Haikuwa rahisi.
Haikuwa rahisi.
Nikawa nawashirikisha, na kila ninapomshirikisha tu mama mchungaji ananiambia, wow, Pastor Rose, na mimi hiki kitu utakapoanza uniambie, usiniache bila kuniambia.
Unapata kibali.
Kwa kweli ile haikunigharimu sana kuwapata wale wamama. Kila mtu anakuambia na mimi usiniache utakapoanza, chukua namba yangu ya simu. Nikafika wakati nikawa na watu 20, wachungaji wakafika 30. Ile kazi nilipoanza ama nilipotakiwa kuanza, sikutumia nguvu kubwa.
Kwa sababu Mungu mwenyewe alikuwa ameshafanya wepesi.
Sasa hapo ndo ukajua kwamba Mungu amekuita kwenye hiyo huduma.
Hapo ndo nikajua, nikahakikisha kwamba Mungu ni kweli, kumbe alikuwa ameniita kufanya hiki kitu, na sasa amenipasulia njia, nikawa natembea mahali pepesi katika kuwapata hao nitakaofanya nao.
Ndiyo. Na siku ya kwanza au wanawake watumishi ulivyowakusanya ukasema kwamba tuna jambo letu tunataka tufanye, walilipokeaje na mlipoanza ilikuwaje?
Nashukuru sana. Mara ya kwanza kabisa au awamu ya kwanza wakati naanza hili jambo, ndio kama nilivyokutangulia kuambia, nilianza kushirikisha mmoja mmoja. Walipokubali lile jambo wakawa wananipa namba za simu. Kwa hata wakati nilipotaka kuanza rasmi sasa lile kongamano, sikutumia nguvu kubwa, nikawa tu napiga simu, mama pastor, mama apostle, mama prophet, naanza lile jambo tarehe fulani, siku fulani, mahali fulani. Kwa hiyo kwa kweli namshukuru Mungu, mapokezi yalikuwa mazuri, kwa sababu kongamano la kwanza kabisa ambalo tulilifanya ilikuwa 2019.
Ndiyo.
Wakawa wamepatikana ama tumepata wanawake kama 80 ambao walihudhuria.
Asante mchungaji. Ngoja niongee na yule pale nyumbani. Huyu ni mchungaji. Hakujua kama ana huduma nyingine ndani. Unaweza ukawa mtumishi lakini usijijue ndani zaidi, lakini Mungu anatujua. Mungu kumbe aliweka kitu kingine cha kufanya. Na kitu alichoweka ni cha kubeba wanawake watumishi wa Mungu. Yaani yeye aongoze wanawake watumishi, mitume, manabii, wainjilisti, walimu. Lakini kwa mara ya kwanza alisema mi siwezi, kwa sababu akiangalia hali yake, na kama wewe hapo nyumbani ulipo hapo unaangalia hali yako, hivi mimi naweza kuwa au mimi naweza kufanya? Hata na yeye alikuwa anajiuliza hayo maswali. Lakini nataka nikwambie ameweza kufanya. Alibeba wale wanawake, na mimi pia mmoja wa hilo zao la hao wanawake, na kikundi chao au kikundi hicho kinaitwa Shalom, kikundi cha wanawake watumishi. Nirudi kwako mchungaji.
Ndiyo.
Pamoja na kuwa na hao wanawake watumishi katika Shalom, lakini pia nimeona kuna mabinti ndani ya Shalom pia unafanya nao kazi. Sasa nikuulize, wale mabinti nao ndo zao la hao wanawake watumishi au wameingiaje huko?
Aha, nashukuru sana. Kwa sababu baada ya kuanza lile kongamano ambalo tumeanza mara ya kwanza, nikakwambia mwitikio ulikuwa mkubwa, tukapata wanawake wasiopungua 80.
Ndiyo.
Na binafsi nilimshangaa na kumshukuru Mungu kwa sababu kukusanya wanawake wa kawaida, yani mama, mwanandoa, binti ambaye hajaolewa, ni rahisi sana kuliko kukusanya wanawake watumishi au mama mchungaji kwenye kanisa.
Ni rahisi. Wanawake watumishi.
Huwa mama mchungaji anakuwaga mmoja au wawili, maana yake mke wa senior na mke wa assistant hivyo labda. Lakini wale wanawake waliokuja pale kwa idadi hile, binafsi nilimshukuru Mungu na kuona kwamba Mungu yuko upande wangu, kwa sababu ni adimu sana kuwapata wake za wachungaji.
Lakini mimi ninavyoona, kumbe Mungu aliweka kitu kikubwa sana ndani, kubeba wanawake watumishi, lakini na wanawake wa aina yoyote nimewashuhudia pale.
Ndio, ndio,
Na ndio maana Mungu alivyokuwa anakusemesha, kumbe alijua kwamba unaweza.
ndio, ndio.
Tuendelee.
Na uliniuliza kwa habari ya mabinti wale namna walivyoingia. Sasa kwa sababu hiyo, baada ya kufanya lile kongamano la wake za watumishi, ndani yake kukaongezeka.
Ndio.
Bwana akapanua tena mipaka kwamba okay, tunakutana wake tu za watumishi, tunawaacha mabinti zetu au tunawaacha wanawake wa kawaida ambaye labda single mother au labda mwanandoa wa kawaida. Tukaona sawa, hawa kuna wakati tuwaandalie makongamano ambayo tutakapoandaa makongamano na wao tutawakaribisha. Kwa hivyo tukawa sasa, baada ya miaka kama mitatu kuendelea na yale makongamano, mwaka wa 4 tukaanza kuwa tunawaandalia na mchanganyiko, yani tunakuwa mama watumishi na washirika wetu wa kike, wa binti na wa mama.
Ndio. Na mabinti.
Kwa hivyo hilo sasa limeendelea kuzalisha mabinti na mabinti ndani ya hili kundi.
Nikuulize tu mtumishi wangu. Yaani wewe ni mchungaji wangu.
Kuna changamoto yoyote unaipata kwa hao wanawake watumishi katika kuwaongoza? Kuna changamoto yoyote? Maana watumishi wanawake nao sio rahisi. Unajua saa nyingine anakusema, yeye ni nani aniongoze? Au anapopata changamoto anakuta sasa, nikamwambia afu iweje? Vitu kama hivyo. Kuna changamoto yoyote?
Amen. Kweli kabisa, ni swali zuri. Changamoto zipo. Zipo na wala sio ndogo, kwa sababu kumbuka mimi nahudumia watu wazito.
Ndio.
Tunapomzungumza mke wa askofu, manake amebeba siri za mumewe askofu, mke wa nabii.
Mke wa nabii.
Kwa hivyo sio nyepesi kwamba mpaka mama askofu, mama aposto anakuja kukufungukia moyo, kueleza vitu vyake na wewe uweze kumshauri ama kumsaidia, sio kitu rahisi. Kwa hiyo changamoto zilizopo, mtu anakuwa anatazama huyu ni nani na labda ana umri gani, labda kihuduma ana umri gani, au pia hata umri wake wa kuzaliwa tu, miaka yake. Kwa hivyo mimi ninachomshukuru Mungu, changamoto hizo Bwana ananipa neema.
Ndio.
Ninaona tu nimekuwa na maaskofu huko wazee kabisa. Nimekuwa huko wake za mitume, manabii, watu wazima, wengine mama zangu kabisa. Lakini Mungu amewapa utii kwa ajili ya yeye mwenyewe kunipitia mimi, na amewapa kunipenda. Kwa hiyo tunafanya kazi pamoja na hizo changamoto.
Nikirudi kwa mume wako, mume wako anajisikiaje unapofanya hizo kazi?
Mume wangu mimi namshukuru Mungu. Mungu amenipa mume ambaye alinipa, alinichagulia. Maana mimi nimekuwa ni mtu wa huduma sana.
Ndio.
Mume wangu amenikuta nikiwa natumika, lakini kwa neema ya Mungu, kwa kweli namshukuru Mungu sana, hajawahi kunizuia.
Sio msumbufu.
Sio msumbufu, anaelewa. Na mimi pia naendelea kumwomba Mungu niendelee kuwa mtii. Maana tunajua wanawake wengi leo tukishainuka tu kihuduma, wanaume wetu tunawakanyagia na skongo, vile viatu vyenye mchongoko tunawakanyagia.
Mnawapanda kichwani.
Kwa hiyo wanabaki wako huko, na hivi hawana mialiko, na hivi hawana
Wa kumwambia.
Kwa hivyo tunawabakisha wako huko chini, hawajulikani hivyo. Lakini mimi namshukuru Mungu kwa ajili ya mume wangu. Kwanza hajanifinyilia, hajanikandamiza. Ninachokifanya na mimi pia nanyenyekea.
Anakikubali hicho Mungu ambacho amekupa.
Anakikubali hicho ambacho Mungu amenipa, na sio tu kukikubali, anasupport.
Sawa sawa.
Lakini pia ananiombea.
Ndio.
Na kuna wakati unafika mimi siwezi kutoka kwenda kufanya mambo yangu kama yeye hajui. Lazima nimshirikishe, na wakati mwingine natenga kichwa changu, ananiombea, ndiposa natoka naenda kufanya. Na mara nyingi nafanya naye kwenye vitu vyangu vya wanawake, lakini yeye anakuwepo kama baba kuangalia vitu vinavyoendelea kwenye haya makongamano, na wakati mwingine anatufungulia kwa maombi kama ni siku za kwanza za makongamano yetu.
Pastor Rose, kwa kweli nimebarikiwa. Na hata yule anayetuangalia pale nyumbani naye anabarikiwa. Anasema hivi, hili linawezekana kweli? Linawezekana jamani. Tukiwa kuna maisha tulikuwa tunayaishi, lakini sasa tumekuja kwa Mungu, kwa Mungu yanawezekana. Endelea kutufuatilia. Sasa na kuna kitu kingine, kutokana na uaminifu wa kazi unaoifanya, naona pia Mungu anaendelea kukuinua, anaendelea kukutambulisha. Nimeona akikutambulisha kwenye nje ya Tanzania na ndani ya Tanzania, na sasa hivi naona kuna mialiko ya kutosha, mara Zimbabwe, mara Zambia, mara Kenya. Kumbe Mungu akikuita kuna raha yake.
Portion kabisa.
Na hili unaliongeleaje la Mungu kuanza sasa kukutambulisha kuwa mwanamke wa kimataifa?
Kwa kweli Mungu anaanzia mbali kama nilivyoanza mwanzo.
Kumbe Mungu anaanzia mbali.
Sio kwamba nimefika nikadondokea hapo tu, Nilianza huko lakini nikaendelea nikafika nilipofika.
Ndiyo.
Namshukuru Bwana kweli sasa hivi tuko tunajiandaa kwa ajili ya safari ya kuelekea Harare, Zimbabwe. Tutakuwa na kongamano kule na tukishirikiana na marafiki zetu ambao huduma ya International Women of Faith ambayo mbeba maono wake yuko kule Marekani, na tunamtukuza Bwana.
Ndiyo. Ndiyo.
Mwaka jana tulikuwa Nairobi, lakini mialiko iko kama yote.
Ndiyo.
Na si tu tumefika hapo kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya kushuka na kunyenyekea, na tunamuona Mungu sasa anatusogeza mbele zaidi kwa ajili ya utukufu wake mwenyewe.
Ndiyo. Asante sana Pastor Rose. Jamani, Pastor Sarafina huyu. Na pia Uliniambia kama ulikuwa unasoma shule ya kitumishi, ukaniambia ulikuwa na diploma na degree, ukawa unaitafuta sijui PhD, ulishaipata?
Saa hizi bado niko nafanya masters. Ndio namalizia masters yangu ambayo nita graduate mwezi wa 8.
Ndio.
Ehe. Na namwamini Mungu kusonga mbele sasa kwa ajili ya PhD. Kwa sababu nasikia kusoma na tunaambiwa elimu haina mwisho, basi acha tu tusome mpaka mwisho wake. Kama tutakutana tuna graduate wakati Yesu naye anarudi.
Nasikia ukiwa mtu mzima kwenye kusoma kunakuwa na changamoto sana kwa sababu ya majukumu. Ni kweli?
Ni kweli, lakini sasa kwa sababu ya wito ni kuna vitu lazima pia upitie kwa kujifunza. Tunahitaji kwa kweli tuifahamu sana theolojia. Kwa hivyo sasa kama tunatakiwa zaidi, saizi watu wanasoma, hata watu tu washirika kwa kawaida wanapita Bible school nyingi tu huko. Kwa hiyo sasa kama wewe kiongozi na unazidi kusogea kwa ajili ya kuongoza wengi zaidi, vizuri pia ukaongeza maarifa.
Hata na mimi nilipita Bible school, lakini ndo kama tunavyosema, unakuta watoto wanakusubiri, mme anakusubiri, biashara linakusubiri.
Ndio.
Mimi nakumbuka nilikuwa naingia na mitihani mpaka kitandani, maana nimeshachoka na unaambiwa mtihani kesho ufanyaje, uripotishe.
Ndio.
Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto, lakini Mungu kwa yote anatusaidia.
Changamoto.
Lakini tu wewe kama mchungaji, kuna changamoto zozote unakutana nazo katika uchungaji wako, katika kutumika pale ambapo unatumika, pale sehemu ambapo Mungu amekuweka kutumika pale, kuongoza wale washirika wale nini?
Changamoto zipo na Mungu ndio anatupa kushinda kama anavyosema katika Wafilipi ya kwamba tunayaweza mambo yote katika yeye tutiaye nguvu.
Ndio.
Ni kweli tunawezeshwa. Changamoto zipo hasa kipindi hiki ambacho hali ni kama imekuwa imebadilika, watu wanajipenda wenyewe kuliko kumpenda Mungu. Unakuta kanisa linaweza likapwaya, yani washirika kama vile wakaja nusu, nusu kanisa, lakini bado haitufanyi tusiendelee na kazi.
Ndio.
Tunaendelea na kazi kwa sababu bado wito uko pale pale, watu wawe wengi, watu wawe wamepungua, kazi inatakiwa iendelee kwa sababu walioitwa ni wengi, wateule ni wachache.
Kazi inaenda. Sawa sawa. Ndio. Ni chache.
Kwa changamoto zipo hasa katika upande huo wa upungufu wa washirika makanisani, especially kwenye maeneo ya ibada za katikati ya wiki.
Lakini mimi nafikiri nyakati tulizonazo nafikiri watu wengi wana yani ni kama sijui kama fasheni sasa hivi, yani wakati tulionao, yani washirika sasa hivi sio wa kwako vile unavyofikiria, ni wanakuwa ni wa kutangatanga kanisa moja hadi jingine. Kwa hiyo unakuta amekuja haya ajaja haya, kwa sababu makanisa yamekuwa mengi kutokana tofauti na nyakati zile tulizokuwa nyuma. Nyuma kulikuwa na makanisa machache, lakini sasa hivi ukitoka nyumba mbili tatu kuna kanisa, na hapo kwenye huo mtaa inawezekana kuna makanisa matatu manne au matano. Kwa hiyo mtu anasema kule wakinipotezea muda nahamia kanisa lingine. Kwa hiyo unakuta changamoto kama hizo. Lakini pia nije kwenye nanili utumishi wako, lakini pia najua katika makongamano yako pale unakuaga na semina za ndoa.
Ndio.
Hebu nije hapa kwenye hili eneo la ndoa, wewe unalisemeleaje hili kuhusu hizi ndoa sasa hivi? Tunajua sawa unaongoza wanawake watumishi wa Mungu, lakini pia nimecheki pale kwenye makongamano nikakuta una semina za ndoa za kutosha. Lakini tuje kwenye hili, unaonaje hizi ndoa za sasa hivi hizi za kizazi hichi tulicho nacho? Yaani naona hawakai sana kwenye ndoa kama vile sisi tulivyokuwa tunakaa au wazazi wetu walivyokuwa wanakaa. Yaani sasa hivi nikimwangalia mwanangu Face ambaye ni wa mwisho yule nilimzaa, mpaka najisikia huruma kwa sababu tulivyotayarishwa sisi tofauti na hawa tunavyowatayarisha. Kwa hiyo naona kama inatuletea shida kwenye nyumba zao kwa siku za baadaye.
Ndio.
Hapo unasemaje mchungaji wangu kwenye eneo hili? Maana najua wewe ni mwalimu sana wa makongamano ya ndoa hasa mabinti. Niambie.
Mimi nafikiri hapo tunahitaji Mungu atusaidie na tupate hekima zaidi. Na kwa sababu ya huo uandaaji wa mabinti ama watoto au vijana, na maana wa mabinti na vijana wa kiume.
Ndiyo. Kwanza vijana wenyewe wa kiume sasa hivi hawaandaliwi, afadhali hata mabinti.
Tunakuaga na makicheni party hayo na mambo mengine, lakini unakuta wavulana wetu ni changamoto sana, kwa sababu mpaka hata kama anabalee, yani hata hujui kama amebalee, yani unamuona tu kijana tayari ameshakuwa mtu mzima, lakini tofauti na mabinti, kwa sababu wao wana ishara
Na sawa kwa macho.
zinazoonekana kwa wazi
Ndio hii kitu Mungu atupe neema, na hasa sisi na hasa sisi ambao ni watumishi tunapaswa sana kuliangalia hili kwa undani.
Au na huo mzigo nikuwekee.
Wiki hii hapa Jumapili iliyopita nilikuwa kule Silver Sand, nilikuwa na masomo semina ya ndoa, walikuwa na couples kadhaa hapo, tukawepo kule baharini tunazungumza kuhusu ndoa. Lakini ukijaribu kuja upande wa ndoa unajikuta inakurudisha huku kwenye upande wa vijana. Vijana na mabinti hawaandaliwi. Kwanza tu sio hawaandaliwi, hawataki. Mtandao wameona kama sasa ndio unawaandaa, lakini sio kweli.
Ndio unawaandaa.
Mtandao huwezi kukuandaa wewe kama kijana. Unaweza ukagoogle, huwezi kugoogle ndoa. Huwezi kugoogle ndoa kabisa. Lazima upate wanakwenda huko kwenye AI, wana Google huko.
Wanaenda kwenye AI
Ndoa haipatikani huko.
inawaletea maneno ya hatari.
Kwa hiyo leo hii tumekuwa hatupati muda, tuko busy na vitu vyetu, hatukai na watoto hata wa kiume kama ulivyosema. Wa kiume kabisa, mimi mpaka kuna wakati nikifundisha nawaambia, kwani wamama na wababa mnategemea watoto wetu wa kiume wananyonya mafundisho kwenye ziwa? Si wanatakiwa na wenyewe wakalishwe, waelekezwe vitu? Kwa sababu leo unaweza ukatengeneza binti anayekwenda kuolewa, lakini yule anayemuoa hajatengenezwa, hana analolijua na wala hathamini kile ambacho binti ametengenezwa. Kwa hiyo Mungu atupe neema sana. Sisi wachungaji tufundishe vizuri neno la Mungu kuanzia kanisani. Kijana anapotangaza kuoa akalishwe.
Ila mi nataka niseme kitu kimoja, mchungaji wangu. Kongamano utakaloliandaa tuweke nguvu nyingi kwa vijana wa kiume.
Ndiyo.
Yaani hata kama pale tutakuja wa kike, wa mama wachungaji, wa mabinti, wanawake, lakini yani nani yetu, nguvu yetu kubwa tunajua kabisa tunaowahitaji ni nani? Vijana wa kiume, hata na baba zao, hata na walezi wao waje kwenye lile kongamano. Tufanye kitu kipya ambacho kitatusaidia sisi watoto wetu mbele ya safari wakapona, kwamba wanapoenda kuolewa wanaolewa na watu sahihi ambao wamefundika au wamefundishwa, sio mitandao.
Sawa. Ni kweli kabisa unachosema, na Mungu atupe kujitahidi, japokuwa wababa nao hata ukiita makongamano huwa hawapendi kufundishwa, hawapatikani.
Wanakuwa wazito, lakini ndo wanaongoza kwa kuweka vitu kwenye roho, kwa sababu hakuna wa kumwambia,
Wanakuwa wazito. Sasa wamama wamekuwa ni wepesi sana, ndio wanaongoza kwa kuweka vitu kwenye roho, lakini pia ndio saizi wanaongoza kwa kufa mapema,
kwa sababu si wana vitu hapa.
kwa sababu wana vitu hapa, hawana pa kusemea. Na unakuta mwanamke akishapanda mpaka hapo juu, huna mwanaume hana cha kuongea.
Ndo anakulisha huyo mama, anafanya kila kitu, utaongea nini?
Kwa hiyo Mungu atusaidie na habari yetu.
Ndugu naituangalia hapo nyumbani, niko na Pastor Rose hapa, anatuongelesha vitu vingi vizuri katika utumishi wake na vitu ambavyo anavifanya katika utumishi wake, na ni vitu vizuri. Anadili na wanawake wachungaji, anadili na wanawake kama wanawake, anadili na mabinti na pia hata na vijana ambao wana safari ya kwenda kuoa. Mchungaji, tukija kwenye kuhusu tabia, unakuta sasa katika ndoa unakuta sasa watu ni wazuri, au unakuta kijana ni mzuri lakini tabia.
Yeah.
Na hili unalizungumziaje katika tabia?
Mimi nafikiri hata kuhusu tabia, nadhani ndio tunarudi pale pale kwenye wazazi kukaa na vijana wetu na mabinti wetu, kwa sababu tabia watu wanazitoa nyumbani, mafundisho yale nyumbani, watu walivyolelewa, watu walivyoelekezwa, mtu amefundishwa kuheshimu, hata heshimu, mtu amefundishwa hata kula vizuri na kukaa kwenye kula, akae mkao gani. Yaani kila kitu ni darasa linaanzia nyumbani. Sasa hii inawarudia tena, inaturudia tena sisi wazazi kwamba tujitahidi, japokuwa leo hii teknolojia imekuwa kubwa. Watu kwanza hawana muda hata wa kukaa na kukalishwa.
Wako busy.
Kwa hiyo wale tunaowakalisha tuko bize, Wale wanaokalishwa na wenyewe wako busy.
Yaani kwa ufupi muda hautoshi, mambo ni mengi.
Kwa ufupi muda hautoshi, lakini bado tunahitaji sisi kujitahidi, kwa sababu nje na hapo hizo hizo tabia ndio zinaenda kusababisha leo ndoa nyingi za vijana wetu hazichukui muda mrefu. Watu wanaoana wanakaa miezi 3 mpaka 6, binti anakuambia naondoka kwa sababu sikufukuzwa nyumbani, narudi. Na kijana anasema na mimi mwenyewe vile vile naondoka. Aidha anaondoka mmoja na mwacha mwingine, ndio inakuwa imeishia hapo. Lakini pia ukifanya utafiti, mimi nimekuwa nikifuatilia sana haya mambo ya huku mahakamani na nini, divorce zimekuwa ni nyingi mno tena za wapendwa.
Walokole. Za wapendwa.
Kwa hiyo Mungu atusaidie sana kama wapendwa. Hii sio sifa. Sio sifa, tunatakiwa tutafute shida ni nini, changamoto ni nini. Tukae na vijana wetu kuanzia wakiwa wadogo, kuanzia vile Sunday school, wanavyopanda, wanavyoendelea, hawatakiwi kuachwa.
Kipindi chetu ni This My Story. Ni kipindi kizuri sana kitakachokusaidia wewe kuwa na ufahamu na kuelewa nini kinaendelea kwenye maisha yako na kuwa na mabadiliko. Karibu sana. Pastor Rose.
Ndio.
Tukifika mwisho hapa kuna wale ambao wanaweza wakakuchukulia poa, lakini nikikuangalia wewe ni mwanamke mwenye nguvu sana. Na mimi mwenyewe nimekushuhudia kwa mambo unayoyafanya ambayo Mungu ameweka ndani yako. Kwa kweli imekuwa ni baraka sana, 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 sana. Nimeona wanawake wengi watumishi wakibadilika, wengine walikuwa wajiamini, wamejiamini, wengine walikuwa wanashindwa kufungua huduma zao, lakini walipokuja kwako kuna uliwatia moyo, ukawapa matumaini kwamba unaweza. Na wengi tumeona, tumeshuhudia wamesimama, wanafanya huduma, wanaweza. Na kuna vitu vingine mtu mwingine akikuangalia, mimi waga nawazaga nasema kumbe Mungu ana watu, Mungu ana vifaa. Hichi hapa ni kifaa. Yaani huyu mtumishi ukimuona utamuona tu wa kawaida, lakini ana kitu kizuri sana ndani Mungu amekiweka. Nimeshuhudia kuna wanawake wamezaliwa kwenye huduma yake ambaye anaendesha ya wanawake watumishi wa Mungu. Kuna wanawake walikuwa wajiamini, kuna wanawake walikuwa hawaelewi wafanyaje, lakini kupitia huyu mtumishi, Mungu amewakutanisha na wamekuwa wanawake wenye nguvu, hawana hofu tena, wamekuwa majasiri. Mtumishi wa Mungu, tukifika mwisho, kuna wale watumishi wa Mungu ambao Mungu anaweka utumishi ndani, lakini wanakuwa na sababu nyingi. Kama wewe mwanzo ulivyokuwa hujamuelewa Mungu, lakini sasa umeshamuelewa, umeshasimama. Sasa wewe unaweza ukawasaidia wale wanaotuangalia, au unawaambiaje?
Aha, asante sana. Unajua Mungu anatumia mtu yoyote, na mwanzo unaweza ukawa mgumu ili kuelewa kama ni Mungu na je nitaanzaje.
Ndio.
Lakini kama ni Mungu amekuita, fika wakati tu elewa, alafu chukua hatua. Hatua zako zinapoanza na Mungu utaweza na utafanya. Mimi tu nikutie moyo, haya mambo sio mepesi. Kwenye Biblia, kwenye kitabu cha Mwanzo, kuna mtu anaitwa Musa.
Ndio.
Musa naye wakati ameitwa na Mungu, naye haikuwa rahisi. Unajua huwezi kusema ndio Bwana nimeenda, hujaelewa. Lazima uitwe, usikie umeitwa, alafu uitike. Ukishaitika, uelekezwe ama upewe cha kufanya sasa, upate maelekezo.
Upate maelekezo.
Ukielewa maelekezo utafanya kwa ubora. Kwa hiyo hii hali ya kukubali haraka haraka na kuanza kufanya ni nzuri pia na ni kiroho pia. Kwa nini? Kwa sababu hujasikia vizuri, unaenda kufanya nini? Lakini ukisikia vizuri utafanya vizuri katika yale maelekezo. Kwa mimi tu nikutie moyo, mambo yanawezekana.
Ndio.
Kama nilivyokuambia tangu mwanzo tunaanza, mimi haikuwa rahisi, sikuelewa kirahisi, nilikuwa najiangalia, najihurumia. Naanzaje, nafanyaje, naanzia wapi? Lakini nilipoelewa nikachomoka. Kwa kweli namshukuru Mungu. Na kwa kuchomoka kwangu namshukuru Mungu, na Mungu ameinua wanawake kama hapo mtumishi anavyosema au mtangazaji anavyosema, Wamama wameinuka.
Ndio.
Kuna wamama walikuwa hawataki kwenda shule, Bible school, walikuwa hawataki kusoma, wanakwambia mimi nina roho wa Bwana. Ni kweli Roho Mtakatifu kazi yake ni kubwa hiyo, kutukumbusha, kutuelekeza, kututia katika kweli yote. Lakini tunapopata elimu zaidi kuhusu Mungu, tunapata ufahamu zaidi.
Tunapata ufahamu.
Kwa hivyo leo hii wanawake ambao mimi nafanya nao kazi, kama mtu hana certificate, ana diploma. Kama hana diploma ana degree, kama hana degree ana masters.
Mimi nina degree.
Huyu ana degree. Yuko katika kundi ambalo tunatembea pamoja. Na tumetembea muda mrefu, saizi ni mwaka wetu wa 8 sasa.
Ndio.
Watu wanasema mara nyingi wanawake hawakagi pamoja, lakini sisi tumemwona Bwana kwa sababu sisi ni maombi, sisi ni kupendana, sisi ni kuheshimiana, lakini ni kujaliana na kubarikiana na kuthaminiana, kwa sababu tunapofanya hatufanyi kwa sababu Pastor Rose ndio yeye ndio mbeba maono.
Ndio. Na kuthaminiana.
Tunafanya yeye tu ameshika hilo sanduku la agano, ila tunajua mwenye kazi ni Mungu.
Okay.
Kwa hiyo unaweza, vitu vinawezekana. Njoo jitie kwenye wanawake waliokuwa na nguvu tayari. Mimi kuna wakati nilikuwa najiona kama mdogo, lakini ikafika wakati nilipoelewa zaidi. Saizi mimi sijioni mdogo, hata kama unaniona hivi niko na mwili kwa sababu Bwana amenivalisha ujasiri.
Mungu ameweka ujasiri.
Kuna wanawake walikuwa wanafanya tu huduma, mimi naombea tu watu, naombea watu. Baadaye baada ya kuingia humu, kuwatia akili, sasa wamefungua makanisa yao.
Ndio.
Saizi ni wachungaji wanachunga makanisa.
Kwa hiyo kumbe tunahitajiana.
Wahe, tunahitajiana sana. Kwa hiyo mwenye nguvu anamuinua mwenye nguvu mwenzake. Asiye na nguvu, Biblia inasema kipofu akimuongoza kipofu mwenzie, wote wanatumbukia shimoni. Kwa hiyo mimi nikutie moyo, tafuta mwenye nguvu.
Hebu mtumishi wa Mungu, kabla hujamalizia pointi yako, hivi mara ya kwanza kuwa na makongamano ya kimataifa ulipokwenda huko Kenya, Zimbabwe, ulijisikiaje? Maana ulizoea Tanzania hapa na makundi tu madogo madogo.
Nilijisikia vizuri, na kwa sababu kabla hatujatoka sisi, walikuja wao. Sisi kama huduma ya wanawake watumishi Shalom tukawahosti. Tulipowahosti mara ya kwanza, walikuja mataifa kama matatu. Walikuja kutoka Marekani, wakaja pia kutoka Zimbabwe, wakaja pia na wa Nairobi.
Ndio.
Kwa hivyo tuliwahosti kwanza, alafu baada ya hapo sisi na nasi tukaelekea safari. Ilikuwa ya baraka mno. Unajua nyumbani ni nyumbani, na
Kwa mara ya kwanza unavuka mipaka kwenda nje ya Tanzania, yani sasa ndio Mungu anakutambulisha kwa staili hiyo.
japokuwa kwamba kwa staili hii ya utumishi, lakini nilishavuka huko nyuma, ila kwa staili ya kwenda kuhudumu.
Mimi nataka ya utumishi.
Staili ya kwenda kuhudumu, yani kwa kweli ya baraka mno.
Sababu unakukuta uko kwenye maelfu ya wanawake,
Uko kwenye maelfu ya wanawake ni wenye elimu tofauti, lakini pia ni mataifa sio mawili wala sio matatu.
alafu wenye elimu tofauti, mbalimbali.
Tulikuwa mchanganyiko mataifa kama 7. Unaweza kuona kwamba unaposimama mbele za watu kama mwanamke wa Kitanzania, unahudumia mataifa hayo, inakuwa ya ajabu. Inakuwa ya ajabu. Na mimi nikutie moyo, mambo yanawezekana.
Ndio.
Mambo yanawezekana. Tulipita huko kwenye hofu hofu, Bwana ametutoa hofu, saizi tunakwenda mbele. Tuko na wake za manabii humo ndani, manabii wa taifa wanaojulikana, madokta, madaktari wanaojulikana hapa kwetu, tuko nao humo, lakini wamekaa hapo chini, tunatiana akili.
Ndio. Ndio.
Mimi nikutie moyo, ukiwa umezunguka huko hujapata wa kukutia akili, nikukaribishe pia. Hawa ni wamama ambao wana hekima, wana ufahamu. Muda mwingine mpaka unarudi peke yako unamwambia Mungu asante. Unafanya kazi lakini Mungu anakupa na watu wa kufanyia nao kazi, ambao hao wakishakukubali mwaliko wote utakaouita, hawa wengine wanaelekezwa tu njia ni hii, ingieni mlango huu, kwa sababu wapo kundi ambalo tayari wameshakukubali. Kwa hiyo nikutie moyo, Mungu akubariki sana.
Safi sana.
Tafuta wanawake wa aina hii ambao wanatumika. Mtumishi wa Mungu Sara saizi naona na yeye anakwenda juu. Kuna mambo ambayo anayafanya ambayo nafikiri hayakuwepo. Saizi amekuwa ni mtu ambaye yuko strong sana kati ya wanawake ambao tunafanya kazi. Mungu akubariki.
Asante sana Pastor Rose. Mwanamke ambaye ulikuwa unatusikiliza au baba ulikuwa unatusikiliza, kipindi cha This is My Story kwa kweli kimekuwa cha baraka sana. Usikiache kipindi hichi kukisikiliza au kukifuatilia. Nafikiri tumefika mwisho wa kipindi chetu. Asante sana Pastor Rose, Mungu akubariki. Kwa wakati mwingine tena nitakuhitaji. Karibu sana. Kwa heri. Nusu saa imepita.
Dakika 35.